Amen, amen. Basi nitakuwa na somo fupi ambalo linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa katika Bwana. Somo fupi linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa katika Bwana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa katika Bwana. Tumekuwa na wiki takribani 3 kama sio 4 za ibada kubwa kabisa ambazo mama yetu amekuwa akiziongoza za kuvunja madhabahu, za kuvunja madhabahu. Lakini pia tumeona jinsi ya kujenga madhabahu. Nitapita kidogo huko, kidogo sana, halafu then nitaweka msingi katika kile ambacho tuko nacho leo ambacho Bwana ametujalia. Unapozivunja madhabahu za shetani kwa njia ya maombi, hakikisha unakuwa na nguvu za Mungu pia. Hakikisha unakuwa na Mungu, unakuwa na nguvu za Mungu. Pia unakuwa na mahusiano mazuri kwa kusoma neno, kufunga, kuomba, pamoja na mahali pale ambapo utapatenga pa kufanyia ibada. Unapozivunja madhabahu za shetani kwa njia ya maombi, hakikisha unakuwa na nguvu za Mungu. Pia unakuwa na mahusiano mazuri kwa kusoma neno, kufunga, kuomba, pamoja na kupatenga pale ambapo utakuwa unafanyia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zetu za takribani wiki 4 zimezungumza habari nyingi mama, jinsi Mungu ambavyo amemtumia kuhusu madhabahu. Madhabahu inayosimama kinyume na wewe lazima uijue ni madhabahu ya aina gani. Lazima ujue asili yake ni wapi. Lazima ujue ukubwa wa madhabahu. Lazima ujue roho inayotawala katika hiyo madhabahu. Maana madhabahu zinakuwa ni nyingi katika ulimwengu wa giza wa shetani, na zinafanya kazi zinazotofautiana kidogo, japo lengo lao kubwa ni kuharibu, lakini wanapanga watakuharibia wapi. Ukiwa huna mahusiano mazuri na Mungu, ni ngumu kushughulikia vitu hivi. Kinachokufanya ushinde ili uweze kuzivunja madhabahu za shetani, lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu binafsi. Sio mahusiano ya kifamilia, sio mahusiano ya kikanisa tu, sio mahusiano na mchungaji wako, lakini wewe binafsi na Mungu lazima muwe na mahusiano ya kutosha, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kufunga na kusikia maelekezo ambayo Roho Mtakatifu atakupa namna ya kushughulikia madhabahu hizo. Kwa sababu madhabahu inapokuwa ni madhabahu, lazima kuwe na roho ambayo inatawala. Hakuna madhabahu kama hakuna roho. Ili iwe madhabahu lazima kuwe na roho, na zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na zinafanya kazi kwa utaratibu, iwe ni kwa Mungu aliye hai au upande wa pili wa shetani. Lazima kuwe na taratibu na sheria. Ukikurupuka kichwa kichwa, inaweza ikakuumiza, inaweza ikakuumiza. Lakini ukikaa katika Bwana, ukadumu katika Yesu, ukamhifadhi Yesu ndani ya moyo wako, ukatembea kimahusiano na Yesu, unakuwa na nguvu zaidi ya vile ambavyo watu wanakutazama. Hata kama hali yako ya nje haionyeshi kwamba una Mungu, lakini ndani yako watu wataona matokeo na matendo unapoingia kwenye maombi, kwa sababu Mungu aliye hai ndiye madhabahu kuu mbinguni na duniani, na hata kuzimu inatetemeka. Haleluya!
Hiyo ikiwa ndani yako una ushindi mkubwa. Lakini ikiwa vinginevyo utapata taabu sana. Siku moja, sio mbaya kutoa ushuhuda huu, tulikuwa tumeagizwa na kanisa hapa kwenda mahali kumwombea mtu. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwakibete. Tulipoenda eneo lile la Kawe hapo, tukakutana na madhabahu moja kubwa sana. Hatukuwa tumejua. Lakini tulipofika Roho wa Mungu akatuambia hicho kitu. Tulipoingia katika taratibu na maombi na jinsi ambavyo tulipata baraka za madhabahu hii kutoka kwa makuhani hapa, Mungu alitupa neema ya kuona vitu ambavyo hatujawahi kuona katika maisha yetu. Labda angelikuwepo mtu wa kimwili angetuona labda ni waganga wa kienyeji. Lakini baraka zile tulizipata kwenye madhabahu kuu inayoitwa Mlima wa Moto. Tukatamkiwa neno, nendeni mkaifanye kazi hiyo na Mungu yuko pamoja na nyinyi. Tulichimba vyungu vikubwa ambavyo ndani vimefungwa vitambaa vyekundu chini ya ardhi. Imagine kama huna Roho Mtakatifu unaonaje kwamba hapa kuna chungu? Na ardhi imeshakanyagwa kanyagwa, watu wanapita. Lakini matokeo ya lile eneo, ikifika usiku watu patashika. Madhabahu iliyokuwa inatawala pale ilikuwa ni madhabahu ya shetani. Na bahati mbaya muhusika, kwa sababu alikuwa hajaokoka, aliinunua mwenyewe kwa pesa zake. Nyakati zile anasema ni 700,000. Matokeo yake kaanza kumtesa. Lakini baada ya madhabahu ile kupasuka, baada ya madhabahu ile kuvunjika, ile madhabahu tulipasua vile viungu vyote, tulivichoma moto vyote, tuliteketeza kabisa tikitiki. Neema ikaingia kwenye ile nyumba, watu wakaanza kuokoka, watu wakaanza kumjua Yesu, watu wakaanza kuambatana kuja mahali hapa Mlima wa Moto, wakitaka kujua hapo mahali ni wapi, huyo Mungu anayetenda maajabu huyu ni Mungu wa namna gani? Wao walikuwa wanaogopa. Tukasema tunamwamini Mungu aliye hai, yeye ndiye madhabahu kuu inayotawala kanisa la Mlima wa Moto. Kwa ujumbe tuliokuja nao hapa sio kama sisi, bali kuna Mungu wa Mlima wa Moto anaitwa Yesu Kristo, kwa kutumia askofu tuliye naye. Ay. Madhabahu zilipasuka, madhabahu zilipasuka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kanuni inakula kwako. Kuna mmoja alipata mafundisho kama haya juu juu kwa juu tu, akawa kwao pale anajua kuna mti unafanyika ibada za kienyeji, mizimu na nini, akakurupuka. Huu shuhuda unajulikana sana huu. Akachukua shoka akaenda kuukata ule mti. Alivyoukata ule mti, mti ulivyoanguka, yeye naye akaanguka pale pale. Alizani kwamba anafanya mambo ya kienyeji kienyeji tu ya kawaida kawaida. Kumbe hajajua ili kushughulikia madhabahu lazima umpate kocha atakayekufundisha namna gani ya kupiga mpira, namna gani ya kukaba, namna gani ya kupiga pasi, namna gani ya kutupia goli nyavuni. Usipompata kocha, usikurupuke. Ndio maana tunamshukuru Mungu, katika Mlima wa Moto tunaye kocha, tunaye kocha, tunaye kocha. Anawafundisha vijana, anawafundisha wazee ili watu wajue namna ya kucheza football ya kiroho. Shetani anaambulia chenga, anaambulia chenga, anaambulia mitama, anaambulia aibu, anatoka sifuri, anatoka sifuri. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Madhabahu ni mahali palipotengwa na panawekwa wakfu na roho inayotawala. Sehemu yoyote yenye madhabahu lazima patengwe, lazima pawekwe wakfu na roho inayotawala mahali hapo. Na ili ikamilike kuwa madhabahu, lazima kuwe na kuhani wa madhabahu. Pili, lazima kuwe na eneo litakalowekwa madhabahu. Tatu, lazima sadaka itolewe madhabahuni. Hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani, hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka, hakuna madhabahu isiyokuwa na eneo. Eneo katika ulimwengu wa roho na eneo katika ulimwengu wa damu na nyama huu.
Lazima kuwe na vitu vitatu ili vikamilishe madhabahu. Na maelekezo ya hiyo kuwa madhabahu huwa yanatokana na roho inayotawala mahali hapo. Kuna kuwa na roho ambayo inatawala mahali hapo. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 ule mstari wa 30 mpaka 38, ni maandiko marefu kidogo, nitakuwa nikirukaruka. Inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 na hesabu ya makabila ya wana wa Yakobo aliyejaliwa neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu ya Bwana kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akaijenga madhabahu hayo katika neno alilojaliwa na Bwana kwa jina pia la Bwana. Akaijenga madhabahu hiyo. Huyu alikuwa ni Eliya. Wengi mnafahamu Eliya alikuwa na vita vya nabii wa Baali, alikuwa na vita vya mfalme anaitwa Ahabu, alikuwa na vita vya mama anaitwa Yezebeli, ambako ndani huko walisababisha Eliya pamoja na nguvu za Mungu alizonazo alikuwa anajikuta anakuwa mtumwa. Eliya ana Mungu lakini ni mtumwa. Eliya ana Yesu lakini hana majibu. Eliya ana Mungu aliye hai lakini haleti majibu kwa watu. Akileta majibu, analeta majibu ya muda, mwisho wa siku anakimbia, anajificha. Kwa nini? Madhabahu aliyokuwa anashindana nayo ilikuwa ni madhabahu kubwa sana. Yeye alijua tu labda kwa sababu ya neno alilopewa anaweza akamaliza ile madhabahu. Sikiliza nikwambie mpenzi, sikiliza nikwambie ndugu yangu, usije ukashughulikia jambo lolote bila kupata maelekezo. Lazima Roho Mtakatifu akupe maelekezo, ujue nini cha kufanya, ujue nini cha kutokufanya, ili uenende katika Bwana. Kwani hujasoma? Kwani hujasikia? Warumi 8:14 inasema wanaongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Ukitaka kuzishinda madhabahu lazima uqualify kuongozwa na Roho wa Bwana ili ufikie level ya kuwa mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu unakuwa na nguvu za kiungu. Nguvu za kiungu pekee ndo zinaweza kuvunja madhabahu, na hizo nguvu hazipatikani kwa jina lingine isipokuwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Eliya akajenga madhabahu, akamwaga maji mapipa 4, mnajua, akaweka kuni, akatengeneza mifereji. Mwisho wa siku Mungu wa mbinguni, kwa sababu ndiye alikuwa anampa maelekezo ili aweze kumjengea Bwana madhabahu ambayo watu wa kale waliharibu. Majibu yalipatikana. Manabii wa Baali wakajikuta hawana majibu tena. Nakwambia ukipata maelekezo, hata kama unapokaa kuna wachawi na waganguzi, nakwambia maelekezo ya Mungu yanazima ndoto zao, yanazima maono yao. Ghafla unaanza kujikuta wamekuwa mabubu, hawataongei tena, hawaongei tena, hawaoni tena, hawaoni, hawasikii tena. Maana nini? Maelekezo ya Bwana yanawapofusha macho yao, yanawapofusha masikio yao, wanafanywa kuwa mabubu. Hakuna mtu anaweza kuongea neno mbele za Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Lakini pia utaona maelekezo ya kujenga ile madhabahu, wao walimsikiza Eliya. Eliya akawapiga chenga. Hawakujenga madhabahu kwa maelekezo yao, hawakujenga madhabahu kwa asili yao, walijenga madhabahu kwa maelekezo ya Eliya, wakizani kwamba mtu aliyepakwa mafuta aje atoe maelekezo ya Mungu aliye hai, alafu mganga na mganguzi eti apate majibu. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Mganga hawezi kutembea kwenye maono ya Mungu Bwana. Mchawi hawezi kutembea kwenye maono ya Mungu, nakwambia. Nasema wabeba vibuyu hawawezi kutembea kwenye maono ya Jehova. Jehova atabaki kuwa Jehova na vibuyu vitabaki kuwa vibuyu. Shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya.